Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Maashara alhadirin, kabla ya kuanza napenda kutoa shukurani kwa wasimamiaji wa msikiti hunu, Masjidi Nur ulioko sehemu kwa Haji Tumbo. Kheri ngao kawa msikiti wanasibishwa na raha, unasibishwa msikiti wa Haji Nur wapi kwa Haji Tumbo, mambo wanasibishwa klabu wapi kwa fulani. La ilaha illa Allah. Angalia nisba, mashallah, Haji Tumbo alioipata mpaka msikiti amenasibishiwa na yeye. Mungu akikutakia kheri hukunasibisha na zituo za kheri. Sipende wewe ukawa unasibishwa na fulani kwa fulani wapi pale kanisani. Subhanallah, mitihani. Na pengine kanisa limekuja kwa juu, lakini kwa nini linasibishwa kwako? Au pale kwenye mgahawa klabu fulani, sijui kwenye ni kituo fulani, la raha ni kama hivi. Msikiti kwa nani? Kwa fulani, kwa Masudi pale. Raha. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe zitu za kheri zinasibishwe na sisi. Kabla sijaingia katika mada haswa, nataka hapa tumesomewa katika swala alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kutuelezea matukio au kutupigia mifano. Na Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi, akaona kwamba system ya mwanadamu huelewa zaidi kwa kumpigia mfano kuliko kumwelezea bila mifano. Mwanadamu ukimpigia mfano yuwa kuelewa zaidi kuliko bila mifano, na ndio ukaona katika Qur'ani kuna mifano mengi sana, mpaka mwisho Mwenyezi Mungu akasema wayadhribu Allahu al-amthala linnas la'allahum. Umeona, binadamu ni watu wa kwenda kwa mifano mifano. Mfano wangu ni upi? Wakati wewe unao watoto hawakusikilizi, Mungu asitujalie kutupa watoto wasiotusikiliza. Hakuna jambo jamanini zito kama kuwe na watoto wako na hawakusikilizi. Yaani mimi husema siku zote, mwanadamu yoyote itakapokuwa mtoto wake hakuwa kama vile anavyotamani, amefeli. Na hii ni mitihani mizito Mwenyezi Mungu alituelezea mpaka katika Qur'ani kwamba hakuna viumbe ambao kwamba wao wamefaulu kimaisha kama mitume, lakini akatuonyesha mfano ndani ya Qur'ani, mtoto asomsikiliza babake, mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtoto wa Nabii Allah Nuh, ya bunayya arkab ma'na. Mtoto amekuwa mpinzani mkubwa wa babake. Hii yote ni kuonesha kwamba hakuna kitu kizuri kinachopendeza kama kuwaona watoto wako vile unavyotamani wewe, vile unavyotamani wewe. Yaani hata kama wewe uyatamanio hayana maana, maana kuna watu wanatamani mambo hayana maana. We mwimbaji watamani mtoto wako na wewe mwimbaji, we mchezaji wataka mtoto wako na wewe mchezaji, we sijui, yani shughuli ambazo kwamba lau ukaambiwa wewe kiama wataka kufufuliwa na watu hao hutaki, lakini utatamani na mtoto wako tena we kama wewe na uzuri wa ule zaidi yako wewe. Na ndio ukaona baadhi ya mitume waliomba akasema, wa aslih li fi dhurriyati, Nisuluhishe katika dhuria, kizazi changu. Unapokuwa na watoto hawakusikilizi, sharidina, watoto wamekimbia, wanafanya lile walitakalo sio litakiwalo. Hawa watoto mmoja akaamua yeye mwenyewe akarudi kwenye taa, akawa anakusikiliza, yani amekuwa mtoto mzuri badala kuwa alikuwa ni mbaya. Mmoja huyu karudi yeye mwenyewe, hakuna mawaidha, hakuna mitihani, hakuna matatizo, hakuna lolote. Mwenyewe akaamua, bwana, si sawa hivi ninavyomfanya mzazi wangu. Kwa jambo gani? Wacheni niwaambie ukweli, hakuna njia hata moja ya kuwa wewe humsikilizi mzazi wako. Hakuna mubarrir. Sema lakini babangu bwana, huyu babangu. Babako ni babako, namna atakapokuwa ni mzazi wako. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasemaje, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, wanapokulazimisha unishirikishe, sio unywe pombe. Yani ni kufuru mimi, maana yake ni kufuru. Sema kuna Mungu wawili, sema mimi huyo Mungu simkubali kamwe. Mungu akusema fala tuti'huma, usimsikilize tu hapo. Baadaye mpige vita, wasahibuhuma fi dunya maarufu, ishi nao vizuri, tena uishi nao kwa maarufu. Yani mzazi anayekufanyia mazuri wataka uishi naye vipi? Ishi naye. Wewe mzazi anayekufanyia mabaya, ishi naye hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni mzazi tu. Na ndio ukaona haifai kumwaibisha mtu kupitia wazazi wake, kwa sababu hakuna alochagua mzazi. Wazazi tumechaguliwa na nani? Allah. Haifai, ni makosa. Wewe mtoto fulani miskini, imekula kwako, kumbe yule ndo babako. Ah, huna baba. Yake mimi sina baba, kwani mimi ndo nilimchagua? Hakuna application ya kuomba baba. Hufai kumkejeli mtu kwa ajili ya babake, hufai kumkejeli mtu kwa ajili ya nasaba yake, hakuna alochagua. Hufai kumkejeli mtu kwa rangi yake, hakuna alojipangia. Mtu kejeliwa kwa jambo moja tu, tabia. Tabia ni chaguo lako, tabia ni chaguo lako, lakini hivi vingine si chaguo lako. Sasa maana kuna watu wao wana mubarrir, yani kutoa vijisababu, lakini bwana, mimi mzazi wangu shekhe, bwana, sura ni mfanyavyo, mfanye hivyo hivyo, mstahimilie hivyo hivyo, mvumilie hivyo hivyo, ni mzazi wako, angawa mbaya, lakini ni wako. Sasa yule mtoto akarudi mwenyewe. Mmoja alirudi, lakini baada ya kupata kichapo chochote, baada kapata kichapo, kapata mitihani au kapewa mawaidha. Hebu katika wale watoto wawili, wewe utamuhesabu bingwa ni yupi katika wale wawili? Sijui mmenifahamu mifano yangu, nirudie tena, umefahamika? Bila shaka yule mtoto alorudi mwenyewe akaacha kila jambo akarudi kwa mzee, bana samehe mzee, ni ujana, nilikuwa nimepotea, ni si unajua tena, manake sisi husema ni ujana, manake kama kijana lazima afanye nini? Apotee. Si lazima kijana apotee, lakini twende, ni ujana, lakini karudi mwenyewe. Mwingine hakurudi, kapatikana na matatizo huko, ndo yale matatizo yakafanya nini? Yakamfanya atie akili. Sasa wewe katika wale watoto wawili wote washarudi kwako, lakini anastahiki kupewa kongole katika wale wawili, anastahiki kuambiwa huyu kashinda, kafaulu katika maisha, ni yupi katika wale watoto wawili? Alorudi mwenyewe, alorudi mwenyewe. Hii ndio hali yetu sisi kwa Mola wetu. Hii ndio hali yetu sisi kwa Mola wetu. Kuna watu wanarudi kwa Mola wao wenyewe, namkosea nini jamanini huu Mola? Kipi kaninyima? Kipi kaninyang'anya? Kipi kanipokonya? Kipi kanitendea kibaya? Mi sasa hivi sasa sisemi tena uongo, sidanganyi, siongopei, sisengenyi, sipokonyi, sichukui kisokuwa changu, sizini, Si kila baya akaacha, ya Rabbi nimerudi kwako. Mwingine la, mpaka ameenda hospitali, daktari akamwambia wewe bwana una miezi yako miwili imebakia, kwa hiyo kula pare miezi miwili, lakini safari tayari. Ndo huyo sasa anaonekana msikitini, kashapata visa si ya kwenda wapi? Amerika. Visa ya kwenda zake wapi? Mwanakwerekwe, si ndio? Makaburini kule mna, sisi kule kwetu, manake mtu akikupigia mfano kwambia enda zake Mkunazini, ukisikia Mkunazini kule kwetu ni makaburini, manake ndo kwenye mikunazi. Hapa alhamdulillah Mkunazini hakuja hapo, lakini kule kwetu kutokwambia takupeleka Mkunazini, ujue kama hapa kuambia takupeleka Kwerekwe, kwa maana Kwerekwe. Mwingine sasa ni mja. Zamani makaburini kulikuwa hakuna mahala panaotisha, siku hizi watu watakuvamia mpaka ardhi ya makaburi, watu walipokuwa majangina. Subhanallah, watu hawamuogopi Mungu. Huyu akarudi kwa Mola wake. Wawili wamerudi kwa Mola, mmoja ya mwenyewe tu kaka akafikiria, akatazama, akarudi kwa Mola. Mwingine kashapata tatizo, amerudi zake kwa Mola. Uzuri wa Mola, wewe ukirudi atakukubali. Lakini sisi ishi katika maisha uwe wewe ni mshindi katika yale maisha, umefaulu. Kufaulu ni kurudi kwa Mola wako kabla ya matatizo. Ndugu zangu, chukua hizi ibara mbili, chukua hizi ibara mbili. Wallahi, ukiishi na hizi ibara mbili, khalas, wewe umefaulu. Ibara gani ya kwanza? Man wajada Allaha madha faqad wa man faqada Allaha madha wajad. Aliona Mungu kakosa nini? Ambaye yuishi na Mungu, yani aishi maisha ya kumridhisha Allah, kakosa nini tena? Asile, awe hana pakula, hana pakulala, lakini yeye aishi Mungu amemridhia. Huyu amekosa nini kweli katika maisha yake? Na alokasirikiwa na Mungu kapata nini? Wallahi, nalale nyumba anayoiona yeye katika ulimwengu hakuna kama hiyo, nale chakula hakuna ghali katika ulimwengu kama chakula hicho, na pande kipando kile anachokiona ni muhimu. Maadamu Mungu ana hasira na yeye, huyo amekosa kila kitu. Sasa ubingwa, usingoje Mungu akujaribu ndo sasa uanze kurudi. Matatizo yamembana, fanya machezo we. Alipata kichapo cha kisawasawa, lazima anyoke. Ni wewe unyoke kabla hujanyoshwa. Kulikuwa kuna marafiki wawili hawakosekani msikitini, maisuri alhali, wanaishi hali si matajiri. Mmoja Mwenyezi Mungu akampiga jua. Unajua sasa sisi Waswahili kwambia fulani Mungu amempiga nini? Tochi, si ndio? Unajua kupiga tochi? Yaani maisha yake yalikuwa magumu, sasa maisha yake sasa tochi mwangaza wake ni mdogo. Kuna wengine Mungu wapiga jua haswa mwanga wa kisawasawa. Manake vile alivyokuwa maskini na hivi sasa vile alivyokuwa tajiri, unashangaa wewe na wewe unashangaa kwa akili yako, lakini kwa Mungu hakuna la kushangaa. Mungu amesemaje katika Qur'ani? Hadha atauna famnun au amsik bighairi. Mungu ni unlimited, bando lake hakuna lina expire, ni unlimited. Ukipata bando la Mungu hilo baba. Sasa lile bando la Mungu, kuna wale wa kupigwa tochi wale, kuna na kina spotlight, lakini kuna wengine Mungu afungulia jua lile la saa 6 akafungukiwa sawa sawa. Yule bwana, yule kijana akaanza sasa kukwepa misikitini, akamwambia yule mwenzake, yule mwenzake anamwambia vipi bwana? Anamwambia niko busy busy, na hata hivi na kijisafari kidogo nataka kwenda kujivinjari. Unajua maana kujivinjari? Au kwa lugha nyingine kurusha roho, nataka kwenda mahala, sitaki mambo ya kufuatiliwa, sijui mbona hujaja nyumbani.
Mbona hujalala? Mbona sijui hivi, sijui hivyo. Sitaki instruction zozote, nataka niwe ile free, kwa lugha wanayosema. Kasafiri akaenda zake nchi za mbali, hataki tena, sitaki mahala kuna uswahili uswahili. Wewe uvaa vipi bwana, nataka nijitembelee kwa raha. Maana kuna watu hufikiria huu uswahili uswahili, au wengine hufika haja kwambia huu Uislamu Uislamu, sitaki. Weka kando kidogo bwana, tule starehe. Kasafiri, akifika kule, siku ya kwanza akafika kule, mgongo ukawa wamuuma, kwenda hospitali kuangaliwa, akaambiwa diski tatu zimekufa, diski tatu zimekufa, bidi arudi zake nyumbani. Yani zile diski kufa kwenyewe si kuwa ni diski zimekufa replace, zimeshakuwa ziko kwenye stage 4 ya kensa. Ana kensa ya mti wa mgongo. Mwenyezi Mungu atuafu na maradhi kama haya, na wenye nayo Mwenyezi Mungu awape ilaji. Katika kitu ambacho kwamba niliwahi mimi kumwambia mtu alikuwa na maradhi ya kensa ashikilie la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Cha ajabu si ajabu, lakini kwa wanaostaajabu kwa kuwa hawajajua uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa Mungu hakuna cha ajabu. Alipokwenda kupimwa akaambiwa huna hata athari kuwa wewe ulikuwa na maradhi haya ya kensa. Ule daktari alomwambia wewe hii iko stage 4, mimi nakupa sana miezi 6, amekufa. Daktari amekufa, mwenye kensa yuko na mzaza mzima, hana lolote. Kwa la ilaha illa anta. So Mwenyezi Mungu asema katika hii aya, fanajainahu minal ghammi, tukamuondosha kwa ile ghamu aliokuwa nao, dhiki alionayo yeye tu. Wakadhalika nunjil, anayeamini sio anayejaribu. Sikia, wakadhalika hukumu ni hini hini, anaitumia la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nunjil mu'minin, tunawaokoa wanaoamini, sio wanaojaribu. Sisi tunapenda kumjaribu Mungu, ngoja na mimi nishikilie nijaribu. Mjaribu kiongozi, simjaribu muumba. Muumba muamini. Huyu bwana kashajua kwamba khalas, kaanza kurudi zake mjini, akamtafuta rafiki yake akamwelezea, yualia, akaanza kurudi msikitini. Kila akishikamana na ibada kaanza kugawanya pesa zake. Sasa anaona afadhali si haba. Wajua wengine Mwenyezi Mungu akiwapa mtihani hurudi nyuma, wengine ndo huzidi kutiagea. Tena katafuta mashehe sasa wa kumfanyia kisomo. Si unajua wewe sisi jamani, samahani, lakini Waswahili ukimuona Mswahili amemwalika shekhe jua na matatizo, sio kuwa na neema ndio kushukuru. Poleni, kule kwetu ndio tabia nini, sijui huku kwenu Unguja. Na mtu akimnyoshea shekhe mkono hamwambii, hatompa tu, shekhe usisahau usiku kwenye dua. Yani mpaka akupe kazi tena usiku. Yani wewe inuke usiku kwa 5,000 yako, wewe unazimu sana. Ushawahi wewe kusikia watu wamesoma dua kwa kumshukuru Mungu tu? Ukiona mahala kuna dua, jua kuna tatizo limefanya nini, limeteremka. Hata wale watu wakitoka kisha akikuja jamaa akikuona kwambia, Sheikh salama, naona leo umeleta masheikh kufanyia dua, salama, inshallah hakuna tatizo lolote. Manake sisi hakuna kusoma dua, hakuna makuomba kwa kushukuru. Sisi kuomba kwa ajili ya nini? Matatizo. Huyu bwana hali kaanza kurudi kawa mzima.
Anajiona akaanza kubadilika, akaenda kuangalia vipimo, kaambiwa vipimo vyako vinaonesha vizuri wewe, sijui kama ulikuwa na tatizo kama hilo. Ikabidi sasa kuwe kuna communicate hospitali ile aliyokwenda yeye na hospitali wale, wakamwambia samahani bwana, tulikupa vipimo sivyo vyako. Kwa haraka. Jamani, Mwenyezi Mungu ima uende kwake we mwenyewe, itia tawan au karaha. Mwenyezi Mungu aliambia ardhi na mbingu njooni, ima kwa kuridhia au nguvu 210. Qalata ataina ta'iin. Mungu, mimi sina haja kupigwa mboko, sina haja kibati, sina haja mitihani, najileta mimi mwenyewe. Mungu akikutaka, ima utakuja kwake we mwenyewe au atakuchunga chunga huko kwa simuona wale wachungaji huku sana hakuna mambo ya uchungaji wa hayawani, huwa wana majibwa. Wale majibwa kazi yake ukifuata njia hana bala, lakini yule kondoo akitoka huko atamfuata mbio, rudi. Sasa ima utakwenda wewe mwenyewe, ima utaki, kuna watu watakuregesha inguvu, kama ataka kukuuma kondoo tarudi kwenye laini, ashike laini. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna waja anawaletea mitihani hini na hini kusudi, lakini usingojee time hiyo. Kwa nini wewe ngojee time kama hiyo? Kwa lipi mpaka wewe uletewe mitihani? Kwani huyo Mungu hafai kuregelewa tu hivi hivi? Hafai kupendwa tu hivi hivi? Mpaka kuwe kuna matatizo sasa kisawa sawa ndio haya. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia wala nudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi la'allahum yarji'un. Lengo pengine warudi, ni hakika, yani tutawapa mitihani midogo midogo, sio ile mikubwa. Lakini usingojee mitihani, rudi wewe mwenyewe. Na subhanallah jamanini, Mungu ni mzuri, Mungu wetu ni mzuri. Wewe wajua, wakati wewe ukiamua hivi sasa ukasema khalas, mimi napatana na Mola wangu, kwa nini mimi niache kumtii Mola wangu? Mungu anatangaza mbinguni, aliyom fulan bin fulan istalaha ma Allah, leo Mungu kuna kiumbe kapatana na Mola wake. Ha, mi nani? Lakini angalia Mungu Mola anavyofurahi kuona wewe umerudi sasa kwake. Leo fulani kaamua kuacha kila lile baya, kaamua kurudi kwangu. Subhanallah, subhanallah, ma a'dhama rabbuna. Angalia ukubwa wa Mola wetu, angalia anavyojipendekeza huyu Mola wetu. Leo kwenye mitandao kuna mwanamke huku Tanzania kaamua kuacha sanaa. Lau watu wangejua yule vipi Mola amefurahi kwa ile hatua alochukua, wallahi hakuna mja angekuweza kumlaumu. Lakini wewe tayari kumjaji, ni kweli watakiani, kwani karudi kwako? Kwani yule kaamua kurudi kwako wewe au kaamua kurudi kwa Mola? Lakini kweli utaweza? Utaweza? Kwani uliambiwa kurudi kwa Mungu kuna kazi, kuna malipo? Ni nani awezao kusikia tarehe ya Abu Jahal na tarehe ya mtoto wake Ikrima, kisha asimaliziwe ile umeme ukate njiani kabla Ikrima kusilimu, aambiwe waonaje huyu Ikrima na babake? Ikrima babake ni Abu Jahal. Ikrima hakuna vita ambavyo kwamba Makureshi wamepambana na Mtume, ila Ikrima alikisimama wima kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sinema umeme ukatikia hapo, kipindi hakikufika mwisho. Mtu ambaye hakusoma tarehe atakwambia huyu Ikrima na babake awenda motoni vibaya sana. Lakini angalia, Mungu ni Mungu. Mwenyezi Mungu ajalia Ikrima aje asilimu mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama awaambie maswahaba, Kesho Ikrima yuaja Madina. Kwa hiyo hakuna tena ruhusa kumtaja Abu Jahli kwa ubaya, mkamuudhi mtoto wake. Si maana Abu Jahli amekuwa mzuri, lakini huyu mtoto alikuwa ni mbaya, kasilimu. Kwa heshima ya huyu mtoto kurudi kwa Mola wake, msimtajieni tena babake. Kwa nini? Kwa ubaya. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Angalia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Khalid bin al-Walid hajasilimu, ndugu yake amwambia, mimi nina hakika katika kitu ambacho kwamba kitamfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wewe kuingia katika Uislamu, na wewe akili yako haikukaa kuwa usiwe Muislamu. Khalid akaketi akayafikiria, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifurahi sana. Kwa nini mimi na wewe mpaka sasa hatujakubali kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu namna itakiwavyo? Tunangojea nini? Tunangojea mitihani? La, usikae ukasubiri kitu kama hicho. Tunangojea matatizo? La, rudi. Imefika wakati, alam yani lilladhina amanu an takhshaa qulubuhum lidhikrillah. Bado tu mpaka sasa nyoyo hazijaweza kufikia hadi ya kusema sasa tumekubali kumnyenyekea Mola wetu. Miaka mingapi mpaka sasa bado waongopea tu, bado swala waswali utakavyo wewe, bado wala riba, bado wala rushwa, bado wala haki za watu, bado wakalia dhulma, bado wakalia mirathi ya watu, bado wagombana mpaka leo. Wewe wagombana na familia yako, wagombana na watoto wako, wagombana na ndugu zako, wagombana mpaka na wazazi wako. Mpaka lini? Mpaka lini? Kipi unachokipigania? Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad. Kisha alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha, hakujawahi kuumbwa. Lakini angalia Mungu alivyowafanya. Kwa mimi na wewe, angalia Mungu alivyowafanya. Kwa mimi na wewe. Unajua ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kwa kutupendekeza anakuja anataja vitisho, anakuja anataja mazuri, ukifanya mema utafanya kadhaa kadhaa kadhaa, lakini championship, bingwa ni yule anayerudi si kwa ajili ya haya mazuri, ni kwa ajili ya huyu Mungu mzuri. Basi Nabii Allah Isa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wassalam, safari moja aliingia sehemu ya ibada. Sehemu ya ibada alikuwa akiabudu wao, akakuta watu wamekaa sehemu tofauti tofauti. Akaenda akawauliza, munafanya nini? Akasema tunamtaja Mwenyezi Mungu. Kwa lengo gani? Akasema tunaogopa situtie motoni. Akasema nasun khafu fadhakaru, watu wameogopa wakamtaja yeye. Yani watu wameacha mabaya kwa kuogopa adhabu yake. Akaenda kwa grupu ya pili, mnafanya nini? Asema tumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Tutie peponi bwana, tupate wanawake. Manake mwanamume akitaja pepo, fikra yake ya kwanza yeye ni nani? Mwanamke tu, ataka hurlaini tu. Subhanallah. Ya akhi, kweli Mungu ametutajia, lakini sio lengo la kuingia peponi kwa ajili yako. Wallahi ungejua lengo. Angalia Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuja jamaa akamwambia, ya Imam, sifli naima aljanna, hebu nisifie na mimi neema za peponi nzipi nzipi. Ajua Ali kwamba ndio Madina tu, elimu yote kwa Sayyidina Ali, basi atamtajia vitu ambavyo hajawahi kuzisikia. Akamwambia fiha Muhammad. Unajua maana yake fiha Muhammad? Yani kuna mtume Muhammad. Haitoshi hiyo neema? Haikutoshi wewe kuwa utakuwa na mtume Muhammad. Lakini ni nani anayefikiria mimi nataka kuingia peponi kwa ajili niwe na mtume tu? Sallallahu alaihi wasallam. Salieni mtume.
Yani wewe jamani, tustiriane, lakini lao tukafanya nabdhu shari'i, kipima joto cha njiani. Boss, watamani kuingia peponi kwa ajili gani? Pate hurulaini. Watamani kuingia peponi mpate kuwa na nguvu za watu 70, yani nguvu za kiume hurulaini. Ikiwa hakuna huko nguvu za kiume utakuwaje? Utamwambia Mungu akutoe? Yaani, panua fikra zako. Sahaba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimkosa msikitini, haji. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ana tabia akijulia environment ya watu wake, na hii ndio atakiwa kiongozi. Unajua mbona siku hizi hivi, mbona msikiti siku hizi umepungua, mbona swala ya asubuhi siku hizi watu kidogo, nani hayupo? Yaani kuwa na data ya wanaokuja kusali pale msikitini. Mtume swalla sallam alikuwa nayo hiyo. Sangine mtu anakuja na kitu, Mtume swalla sallam ambaye ampelekee fulani, yeye ahitajia zaidi. Sasa anajua data yake. Huyu tajiri, huyu tajiri kidogo, huyu maskini, huyu maskini kidogo, huyu walideni mtuzi qardha, hana chochote. Sasa sahaba mmoja hayupo. Mtume swalla sallam akauliza, ma faala fulani, nafikiri ilikuwa ni Handhala, mbona hayupo? Kiwa sijakosea na kiwa nimemkosea mtanirekebisha. Akaambia, Rasulullah, mgonjwa, twendeni tukamwangalie, twendeni tukamuangalie. Akatoka Mtume swalla sallam na baadhi ya maswahaba wakwenda kumwangalia huyo sahaba. Kufika mgonjwa kakonda. Manake kwa lugha ya sasa angekuwa hali hiyo ungesema jamaa tayari anao. Lakini hii anao pia, mnajua maana anao. Hii anao pia tuna ubaguzi. Maskini akikonda na ukimwi, tajiri akikonda na sukari. Wallahi ya watu wakorofi. Ukiwa tajiri ukikonda, maskini sukari namsumbua, lakini masikini tahadhari usikonde. Maskini akikonda sukari, mdudu baba wewe. La haula wala quwwata illa billah ila billah. Waja hawa awezao ni Mungu tu aliowaumba. Mtume swalla sallam akamuuliza, ma alladhi adhnaka, ma alladhi asqamaka, ni jambo gani wewe limekufanya uwe mgonjwa? Una maradhi gani wewe? Mbona ni jambo gani limekufanya ukonde? Lau kabaki hapa kaambia kila mmoja, mnajua nyinyi wenyewe mwajua mtu ukonda kwa nini? Wengine atasema mapenzi bwana, mkewe alimkimbia huyo. Yaani watu fikra zao ni mapenzi ya mume na mke, hakuna jambo la pili hapo tu ndipo panapo. Sikiza huyu sahaba, sikiza sasa, sikiliza watu wanavyoifikiria pepo. Angalau na mimi na wewe leo tukitoka, unapoisikia pepo ikitajwa, kuwa na matamanio ya pepo kwa jambo kama hili. Sahaba amwambia, ya Rasulullah, siku wewe ikiwa umeenda kwenye vita na mimi sikuweza kufuata wewe, au siku ambayo kwamba mimi nimekaa siku hiyo bila kuona uso wako, hiyo siku mimi sihesabu katika umri wangu. When marra yawm min ghairi ruyak ma yanhisibshi min umri, yani siku mimi ikiwa sijaona uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi hiyo siku si katika umri wangu, ni wa nani sijui. Amin, mi umri wangu lazima nione uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio nahesabu leo mimi siku imefanya nini. Si leo sisi hapa kwa Jitumbo watu wengi wafanya biashara, si ndio? Kuna watu ikiwa hakuuza kwa siku, kwambia faida gani umefungua duka kuuza chochote, fadhali ungefunga. Yeye yeah, hahesabu siku kama hakutia chochote, lakini watu walikuwa hawahesabu siku kama hawakumuona nani. Leo kuna mtu ana miaka 50 hajatamani kumuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ana yeye fikra tamani siku moja niote nimelala na jana hiki la kizungu. Ya akhi, subhanallah.
Na wallahi siku utakao kumuota hutotamani tena ukose kumuota Mtume. Mungu atujalie. Ikiwa kuna kitu kitamu kizuri cha furahisha katika kukiona ni kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba, sikiza jibu, amwambia Rasulullah, ikiwa sikukuona hiyo siku huwa sina raha, lakini nimekaa nikafikiria, najua tutakuwa kwenye zile pepo, si kuna zile rumu sijui inaitwa suti. Kuna, sasa suti kuna 3 pieces zile, kuna na 1 piece, sawa? Yani kuna vile rumu zenyewe zile za kushukia presidential, wanaziita presidential suite, vyumba vya kushukia maraisi, sawa? Sasa wewe mtume utakuwa huko na mitume, sisi tutakuwa huku chini chini huku. Ya Rasulullah, hii pepo hiyo nitaiweza mimi ya Rasulullah kukaa bila kukuona wewe? Faida gani ya pepo namna hiyo, pepo ambayo kwamba hakuna mtume ndani yake? Ya sallallahu alaihi wasallam, uko ndani ya pepo na mtume uko ndani ya pepo, lakini wewe upati ladha pepo kama hiyo. Mimi ladha yangu ni kukuona wewe bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliye masahaba angalia, ambia sikilizeni mapenzi ya mtu, kumbe mpaka amekuwa mgonjwa tu anafikiria peponi ataishi mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema alhamdulillah, tukiingia tosha. Subhanallah. Mwenyezi Mungu suluhishe, ishuke aya waman yuti'illaha war-rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin washuhada wasalihin wa hasuna ulaika. Usijali zama zozote, bora wewe hakikisha haya mambo mawili, waman yuti'illaha war-rasul, mtii Mungu kisa Mungu asema utaishi naye peponi siku zote, utamuona yeye peponi, utakuwa karibu na yeye. Mungu atujalie inshallah tuwe karibu na yeye. Kwa hiyo Sayyidina Ali alipoulizwa nisifie neema za peponi, asema fiha Rasulullah, sallu ala nabi. Neema kubwa iliyoko peponi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa rudi kwa Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya kutia peponi. La tuti, mtii akuridhie, idha radhiya, kapewa. Lakini aliyepewa na Mungu wengine hawemo katika kulifanya. Lakini mtu anasema fulani, yule Mungu kampa, mabaya yote uyafanya yeye. Wao amepewa na Mungu. Huo ni mtihani, si kila kupewa ni neema. Atakachokupa Mwenyezi Mungu kikawa kitakuwa ni sababu ya kumtii yeye, hiyo iite neema. Siku moja kuna bwana mmoja aliniambia mimi, Sheikh, niombee na mimi Mungu, mimi siachi kuleta dhikri, mimi siachi kusoma Qur'ani, mimi sikosi swala kwa vipindi vyake, mimi siachi swala za usiku, mimi si, lakini nina mitihani. Nikamwambia Mungu akubakisha hapo hapo katika mitihani hiyo. Kuna neema zaidi ya hii? Kuna neema zaidi ya hii? Hiyo ndio ainu neema. Saa zote la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, saa zote wewe ulimi wako umtaja Mwenyezi Mungu. Saa zote chochote atakachokupa Mwenyezi Mungu, maradhi, matatizo, mitihani, maadamu utakuwa huko mbali na Mola wako, hiyo usiite ni mitihani, ita ni neema. Na chochote kitakuwa ni sababu, ulikuwa hukosi swala za jamaa, sasa maduka yamekuwa mingi, huwahi. Ulikuwa hukosi kwenda kuangalia wazazi wako kila siku, sasa huna nafasi. Ulikuwa hukosi kumpigia simu mzazi wako kumjulia hali, sasa huna time. Ulikuwa hukosi kukaa na watoto wako, ulikuwa hukosi madarasa, ulikuwa hukosi hutuba. Kimekufanya wewe kwenye swala za jamaa zaidi kevu, au umekufanya na kiburi. Sasa hanijui mimi ha? Kwa nini hasikujue wewe? Awaluka, mwanzo wako ni maji machafu. Maji hakuna weza kuyashika, akasema haya mimi. Wa akhiruka jifatun qadhira, na mwisho wako ni adamu akifa. Subhanallah.
Subhanallah. Naangalia ndipo wewe upite ukaingia mahala kila uchafu toka hapo, ili utoke mahala. Na maneno mazuri sana kumwambia mwanadamu kutoacha kibri. Alisema kaifa yatakabbar ala Allah man tamfanya aogope kukutana na watu. Ngoja nikaoge bwana, na smell bad. Kwani umetiwa choo? Yani wanajeshi hatari hatari huwaita KDF. Wale wanajeshi wakiingia hao, idha dakhalu qaryatan afsaduha, wakiingia mahali wanachafua chafua. Sasa kungu, yani mtu anashtakia mjana sikulala, huone aibu dudo lote wewe huone aibu, kunguni ndo sijui umeingiliwa na majambazi hatari, mamafia, sijui umeingiliwa na watu kunguni. Boss, lete soda hapo tena, angalia donge, anataka haraka bwana, fungua bwana, achelewa. Manake wachelewa, mimi nataka kufa. Subhanallah, atakupa kila analolipenda yeye, penda yeye kubwa zaidi, kubwa zaidi. Yani pengine alikuwa anasomesha ambukiza, yani pengine alikuwa anasomesha ambukiza, ambukiza, na ishara zake ni ile homa ya njano haikuondoki na macho anakuwa ile homa ya njano haikuondoki na macho anakuwa manjano tu kusema, lakini mimi nilikuwa njano tu kusema, lakini mimi nilikuwa shujaa, alhamdulillah, shujaa, alhamdulillah. Kesi kawa ni kama ile ya kwanza unayo naizungumza hapa mbele yenu tatu, manake daktari haamini yaliyoandikwa kwenye karatasi, kanambia wakati ono tatu, manake daktari haamini yaliyoandikwa kwenye karatasi, kanambia wakati ono hako tena, sio kanambia ustadhi nitafutie, kanambia wakati ono hako tena, sio kanambia ustadhi nitafutie na mimi msarema iko vijidogo huko ndani ambavyo kumbe turudi kwa Mungu. Sasa ndo tena mipira hata za la umezeeka hakuna kutakae.
Allah Allah
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Allah.
Kama kuna mtu ana swala, bismillah. Naam, naam. Yani lazima umuhimidi Mwenyezi, yani lazima umuhimidi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Na hii kumhimidi lazima umuhimidi kwa Kiarabu, sio sema tumshukuru. Ama umuhimidi lazima umuhimidi kwa Kiarabu, sio sema tumshukuru. Ama wal musnidu wa kumeombea, wal musnidu wa kumeombea Waislamu na umefahamu? Sawa, Waislamu na umefahamu? Sawa. Swala Mwenyezi Mungu atuambia, umefahamu? Sawa. Swala Mwenyezi Mungu atuambia wal fitnatu ashaddu min alqatl. Usisimamie misikiti ya watu kaanza huyu alo imamu leo hapa ni kwa mtoto. Na haya tunayo jamanini katika hadithi ya sahih. Mimi nazungumza na Mungu wangu, potelea mbali mama. Mama akamwambia Jureji, najua hutaki kunijibu. Na wewe ni ile dua ya nani? Dua ya mama. Na hapa ili kuimba, kisha akaja kwenye mitandao akasema mimi nimeacha kuimba. Nafikiri ukiangalia ile video aliyozungumza yeye ameeleza mwenyewe siku bana, nasikia kuna nyimbo fulani.